Kimaya alikuwa ni mtu tofauti. Wakati tunaingia ofisini, Kimaya, moja ya jambo kubwa alokuja nalo ni kunikumbusha kwamba uko mfuko unaosimamia walemavu. Mfuko huu ulianzishwa mwaka 2014. Kwa bahati mbaya sana haukuwahi kuwekewa pesa za kutosha. Lakini Kimaya alipokuja kuniona ili kuniambia salamu zake, akaniambia kwamba katika bajeti ya mwaka huu serikali imetenga shilingi milioni 800 ili kusaidia mambo mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu. Mimi nilimuuliza swali moja tu kwamba hizo hela mzee zinapatikana wapi? Akaniambia wewe unajua, mtafute rais anazo pesa hizo. Mheshimiwa Rais ameridhia kutoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Sio 800 alizokuwa anataka Kimaya. Leo tunazungumzia bilioni 1. Bilioni 1 ambayo tunakwenda kuipeleka katika mahitaji maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yao yanaishi kama wanavyoishi wengine. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha toa pesa hizo, na sasa tuzungumze na uongozi wa SHIVYAWATA. Nataka niwakilishieni watu wote wenye mahitaji maalum mliopo hapa. Mimi kama waziri ninayesimamia eneo hili sintokuwa kikwazo kuyafikia mafanikio yenu. Kutoka miaka 90 mpaka leo, mnatakiwa mjue Kimaya katika harakati zake. Yaani kama ingekuwa tunasema unamjengea mtu mnara wa shujaa wa mapambano ya ukombozi wa watu wenye mahitaji maalum, Kimaya anatakiwa ajengewe mnara huo. Leo unapozungumzia, si kama mnajua maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, Kimaya ana mchango wake ndani. Unaposikia 10% ile ambayo inapelekwa kwa walemavu, wakina mama na vijana, Kimaya yupo ndani ya mchango huo. Anakumbukwa Kimaya kwa watunga ilani, jinsi ambavyo alisimamia kuhakikisha kwamba asilimia ya walemavu inapanda toka 0.5 mpaka leo kufika 2%. Hii yote ni juhudi za mtu ambaye alitambua, lakini mtu ambaye alibeba maono ya wenzake ndani ya taasisi yao na kuyafanya yakawa ukweli. Wakati napata taarifa za msiba, kwa kuwa Kimaya alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, manake koti lake na mamlaka yake yanakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Nilimjulisha Rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya habari ya msiba huu uliotokea. Mheshimiwa Rais anawapeni sana pole kwanza mstahiki meya, lakini pia fikisha salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Tanga kwa msiba huu mzito wa kufiwa na diwani wetu, lakini pili kwa wananchi wote wa eneo hili la Korogwe ambao Kimaya kipenzi chenu alikuwa ni sehemu ya nguzo yenu kubwa, lakini kwa upekee kabisa kwa familia yake na wote ambao wamo ndani ya familia yake ndio Kimaya. Mheshimiwa Rais anakupeni sana pole, na ameniagiza mimi nije nitoe rambirambi yake ya shilingi milioni 3 kwa familia yake. Sisi ndani ya wizara tutaendelea kumkumbuka ndugu Kimaya kama shujaa aliyepigania haki za watu wenye mahitaji maalum.